Get the whole story.
Na mshabiki wangu, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi ni Kipi Sijasikia. Hii ni Maskani, jukwaa letu, mahali ambapo tunakuja tunakaa na hawa marafiki zetu tunawafahamu, lakini zaidi tunataka kuwasikia maisha yao kutoka kwao wenyewe, ni mambo gani yale ambayo labda yalisemwa kuwahusu alafu bado hatujayasikia. Ndio maana tupo nao, tunapiga nao story, wanafunguka. Na leo nipo naye Bi Purity Ngirici Wangui. Yeye anapigania kiti cha ugavana hapa Kirinyaga, na kwa sasa alikuwa ni mwakilishi wa kike katika kaunti hii. Mwaka 2017 alipata kiti hicho. Turejee pale katika maswala ya chopa, mali, biashara. Inadaiwa bwana, wewe na mume wako muna mali, majumba, biashara katika maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Hebu nipatie siri, mali zenu mlitoa wapi?
Sana kama vile umesikia kwamba bwana yangu alianza kuwa alikuwa mtu wa kubeba, alafu ameenda ameinuka tu polepole, alafu ndio akashikana na mama ambaye pia ni mfanyikazi, na nilikuwa tayari nimeanza biashara, yeye anafanya biashara, basi tukaendelea na biashara zetu na kila kitu tumepata tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na tumeweza ku accumulate vitu mbalimbali hapa na pale.
Mimi ninavyojua katika upelelezi wangu ni kwamba biashara ya madini, biashara ya magari na ipi nyingine ambayo imewafanya mkawa mabwenyenye kwa kiasi hiki?
Ndio. Pia tulifanya real estate sana tukiwa Mombasa na pia tukiwa hapa, na pia nilikuwa nafanya tenderpreneur, na pia nimekuwa kwa vitu mbalimbali pia including hata kuuza. Kuna wakati nilikuwa na duka ya simu, nilikuwa na hardware, na tumekuwa tunafanya biashara nyingi ambako ile ambayo hata pia tunafanya farming. Tuko na majani chai, tuko na kahawa, pia tuko na biashara ya ng'ombe.
Mzee, yani mumeo Bwana Andrew alisema kwamba kama mumesota sana, ni mtu asiwatishe. Kama mmesota sana akaunti haipungui bilioni 1. Kwa hivyo mtu asijaribu kuwatisha na hela eti kwamba unyonge. Ni kweli?
Wajua saa ingine pesa huwa ni siri sababu sifanyi wealth declaration, kwa hivyo siwezi sema.
KRA nakusikiliza.
Watanifuata, washanifuata jamani.
Ehe. Sasa wakati wa 2017 mlikuja kwa kishindo tena, mkaa mna rescue team zenu, mna misafara hivi ya kisiasa, magari, lakini mwisho kilichoshtua watu chopa. Nasikia wewe huenda zako kazini wakati kuna matraffic hapa na pale, ukachukua chopa lako huyo ukadunda ndani ya dakika 5. Ile chopa munakodisha ni ya rafiki ama ni yenu?
Kwa saa hizi iko nje, imekuwa kukodisha, unapeana kwa airline business wale ambao wanafanya transport za ndege, lakini wakati huo tulikuwa tumesitisha kukodisha nje, tulikuwa tunaitumia sisi, kwa sababu saa ingine hata tulikuwa tunatumia zingine mpaka rafiki nje. Hata siku ya harusi yangu nilifanya na ndege pia, chopa.
Kwa hivyo ni yenu mmekodisha, ni biashara pia.
Ni biashara pia kwa saa hizi.
Aha. Haya, Mungu awazidishie. Tuingie katika siasa. Kwanza naona simu inaita, mmoja wa bunge ni Joyce. Nakupigia hapa.
Naona.
Anataka kukuuliza wewe ni miongoni mwa shina uti wa mgongo msingi ule wa chama cha UDA, wale ambao walikianzisha tena mkazunguka na Bwana Hasla kuhakikisha kinakubalika. Mbona majuzi ulijitoa katika chama? Una hofu gani? Nani unamhofia? Na tunakaribia mchujo.
Ndugu yangu, hakuna hofu iko pale, lakini ni kwa sababu mimi ni wale ambao wanafikiria kivyao, na ukiona kitu ambayo hata kama unaipenda sana na unaona ipelekani kulingana na mawazo yako, basi unaiachilia, kwa sababu saa ingine unasema hata mtoto uzaliwa na nakufa, mnarudi kwa kitanda, mnatengeneza mwingine. Kwa hivyo unawachilia, unasema kama hii haielekezani na mwelekeo wangu ama sisikizani na zile ambao maybe mawazo zimeingia. Sasa nimeona ni vizuri nijitenge. Kwa saa hizi nijijenge mimi mwenyewe, niwe independent candidate.
Taarifa za upekuzi za chini kabisa ni kwamba Gavana wa hapa Kirinyaga Bi Anne Waiguru kuingia kwake katika chama hiki cha UDA alipotoka kule alipotoka kwa Jubilee, uamuzi ule wanasema wengine labda wewe umehofia kwamba katika mchujo huenda hapa nisivuke. Sasa katika kutovuka kwako, hebu niambie mara mbili, unahofia kwamba labda kuna jambo litafanywa chini ya maji ama unaona hutatoboa kwake?
Lakini pia wewe wajua kama sitatoboa kwake, si tutakutana pale tarehe 9 pia. Kwa hivyo hakuna kitu ya kuogopa, sababu tarehe 9 tunakutana mwezi wa 8. Kwa hivyo kuogopa hiyo iko nje, hiyo toa kando.
Kando.
Kwa sababu hiyo haiwezekani, kwa sababu obviously hakuna ati akishida hii, akikuwa mtu amepata ya UDA sasa ushakuwa umechaguliwa.
Okay.
By the way, ujue kwamba Kirinyaga hata tuko na senator wetu ni independent. Tuko na MCAs karibia 6 independent.
Hiyo ni kusema kwamba
Watu wa Kirinyaga wako na very independent minds, wanachagua watu.
utasimama na chama independent?
Wanachagua watu, hawachagui chama. Na wacha nikwambie, wacha mtu asikudanganye. Kirinyaga zile chama zitachaguliwa hapa, zitakuwa mingi sana. Watu different wataingia chama different, kutakuwa na independent wengi, kwa sababu Kirinyaga kwa saa hizi washaerevuka. Na ujue pia si Kirinyaga peke yake. Mount Kenya kwa saa hizi vile wanaangalia kiongozi. Ni kiongozi ni dealer ama ni leader.
Nikwambie kitu. Mitaani hapo mapema mchana wakati nishapiga ubwabwa wangu. Jamaa wanasema eti kwamba Anne Waiguru eti madai hayo wewe utathibitisha au utakataa, eti kwamba alitoa shilingi milioni 200 ndio kupata pue mchujo moja kwa moja.
Hiyo fanyika pia, wakumbuka mimi nilikuwa katika mchujo wa Jubilee last time, nilikuwa nimeingia kwa hiyo mchujo, na mimi najua kuna wale watu walichujwa cha ukweli na kuna wale walitolewa kwa sababu hawakutakikana na wakubwa. Kwa hivyo hiyo najua, kwa hivyo inawezekana hiyo hufanyika.
Ni kweli wakati ule ulitoa 50 million ndio mpaka uvuke kabisa?
Nilitumia, sikutoa, nilitumia ile, nililipa agents, ile nilitumia magari, nilienda manyumbani kuchukua watu ndio watokee.
Ulitumia?
Ukiangalia Kirinyaga ilikuwa ile one of the highest number ya wale ambao walitokea kwenda kufanya nominations. Kirinyaga tulikuwa more than 50% ya voters. In fact ilikuwa karibu 80% walitokea wakati wa nominations. So hiyo ni kukwambia nini? Ni kukwambia kwamba watu wa Kirinyaga sababu walitokea sana kwenda nominations. Hiyo inaonyesha kwamba walitokea kwa sababu walitolewa, kwa sababu watu hawaendi nominations, watu hawajitolei ati wanaenda nominations. Umeona juzi tu vile watu wameenda nominations, unapata mtu ambaye amepewa MP mahali kuna over 100,000 votes, kumetokelezea less than 20,000 people.
Tuliona. Sasa hapo kuna kazi, lakini nataka tena nikuulize hapo hapo. Hivi wewe mwaka 2017 mkiwa Jacaranda kule nilikuwepo hukuniona tu, ya kwamba tena Waiguru alikuwa anasema kwamba atanataka kupigania Nairobi kiti cha ugavana. Wewe mwenyewe mwiba kujitakia uswahiba wako ukamwambia eti njoo upiganie Kirinyaga.
Mbona unajua vitu mingi hivi? Nilikuwa nafikiria ni secret.
Huu si mwiba umejitakia mwenyewe. Sasa angalia.
Sasa wajua, mambo hujipanga tu yenyewe. Na vile saa hizo tulikuwa tunafikiria sisi kwamba tutaleta mtu ambaye atapigania kuwa gavana na atadeliver Kirinyaga. Katika Kirinyaga, kwa sababu tulikuwa na miaka 5 ambayo ilikuwa ngumu sana kwa watu wa Kirinyaga. Lakini sasa hii imekuja ikawa ngumu zaidi. Sasa hata ndio sababu nimejitosa kwa hii sababu, kama angeperform mimi ningekuwa nimengojea niseme aje amalize ingine 5 alafu nije. Lakini sasa vile kumekuwa na mashida mingi kuliko ile ilikuwa mbeleni, hata afadhali nije, sababu hao watu wanataka at least wapate waone kuna ile leadership ambayo ni ya kudeliver, si ile leadership ambayo ni ya kujipeleka juu.
Okay. Wakati ule uliposema mwizi ni mwizi, ulimaanisha nini na nani dadangu?
Lakini sasa sababu mimi nilikuwa National Assembly na niliona pale Seneti vile kulienda na vile hawa MCAs walikuwa wameleta zile mjadala ambazo ile ilikuwa ya kumtoa na ilikuwa imeonyesha ile hela ambayo ilikuwa imepotea, si gavana wa Kirinyaga.
Kumtoa nani? Aha.
Na pia kuna ile pia mjadala ingine ilikuwa ya NYS. Sasa imefika mahali nikaona kuna wale ambao watu hawezi kusema corruption alafu na usiwaweke pale kwa sentence hiyo. Wanakaanga sentence moja na corruption.
Mumeo pia alikwambia, alikushauri wewe ingia ODM ufanye kazi na Raila, wewe ukaruka ukaenda usema mimi nataka kwenda UDA. Hujutii hilo la kwanza. La pili, je, William Ruto, rafiki yako, unaweza kusema amekusaliti, ni msaliti katika hili kumpokea?
Hapana, si msaliti kwa sababu wajua chama imetengenezwa ndio watu waingie, na wale ambao wanaenda huko wana reasons zao ambazo zimewapeleka pale. Na hakuna mtu yeyote ambaye, hata mimi leo nikifungua pati yangu nitaleta watu ndani, nitawaambia waingie, wakuje tufanye pamoja. Kwa hivyo siwezi sema ni kusaliti, na ndio sababu nakwambia sana sana si Waiguru alifanya, ni mojawapo pia, kwa sababu pia nashindwa vile tutaenda kwa podium moja. Huyu anaambiwa kuna wale wanasema kwamba ameiba na mimi sijawahi iba kitu ya mtu. Sasa watu kule wakisema mwizi watafikiria pia mimi ni wa hapo.
Ngoja kwambie, kule Tanga kule kuna msemo unasema hivi, yani kwamba mkojo wa mtu mmoja hauchafui bahari. Sasa hata kama kaingia we hupatani nayo, unaona, lakini
Wacha nikwambie vile mimi naangalia hii maneno yote. Kwa sababu yake kuja haikuwa issue kubwa. Nasema pia inaweza ilikuwa pia one of the reasons. Lakini ile kubwa kabisa ni kwamba mimi mwenyewe kwa fikra zangu na vile niliangalia maneno ikienda, unajua vile mtu angalia alafu naona tu red flags kila mahali. Unaona hapa iko shida hii.
Sema malaika amekujia ndotoni.
Niliangalia tu kwa mimi mwenyewe nikakaa nikawaza na nikaona kwa mawazo yangu mimi na fikra, nikaona hapa iko shida.
Ipo shida.
Sasa hiyo shida mimi ndio nikaondokea, nikasema kwanza mimi mwenyewe sihitaji mtu ndio nichaguliwe. Wajua kuna wale hufuata watu, wanafuata kuna leader fulani ambaye watu wanapenda, watu watatokelezea kwenda kumchagua. Sasa kuna wale watu wanaangalia, wanasema sasa mimi naenda pale kwa sababu fulani atachaguliwa na mimi nitashikilia kwa kikoti chake ndio nipate kura. Lakini mimi nasema mimi mwenyewe tayari ni mtu ambaye anajulikana Kirinyaga, ni mtu ambaye ameperform, nimefanya kazi yangu, ni mtu ambaye anafikia watu, ni mtu ambaye niko katika hali zote za kazi, nimefanya utendakazi wangu Kirinyaga, watu wameapprove. So nikasema mimi mwenyewe ni jina kwa mimi mwenyewe, I'm a brand.
Hazuie hapo.
So nikasema wacha mimi nijipeleke kwa watu niwaambie naitwa Purity Wangui Ngirici, nipatieni kura kwa sababu nitawafanyia kazi 1 2 3.
1 2 3. We, hapa kazi ipo. Ulizungumza pia kuhusiana na village parties kwamba ati msifikirie vyama vikubwa ndio vitachaguliwa. Sijui ulimaanisha nini, utakuja kutuambia. Na pia nitataka kujua hapa Kirinyaga kulingana na jinsi mambo yalivyo, tuangalia huko nyuma watu wanaangalia chama, mtu ama hizi. Unahitaji kilugha huko. Beja.
Besha.
Beja. Sikia hii akizungumza kuhusu village parties na sasa hatujui ni gani village parties hizi.
Miro ya governorship ambayo ijayo katika mwaka wa 2022 nitakuwa nikisimama katika ugavana wa kaunti ya Kirinyaga. Nitajichotosa pale, na pia ningependa niseme wale ambao wanaingia vyama tofauti, ningependa kuwaambia habari kamili kwamba watu wa Kirinyaga County watachagua mtu, hawatachagua vyama. Kwa hivyo msijali kwamba mtu atakuja na gani, na watu wa Ngariama na wa respect sana, kwa sababu mlichagua mtu wakati mlichagua MCA, wakati huo mlichagua independent candidate kwa sababu wakati huo hamkuridhika na ambaye mlipewa na chama ambayo mlikuwa mnafuata. Kwa hivyo hata kwa saa hii whatever party mtu atakuja nayo, look at the individuals, muangalie mtu na uwezo wake wa kuongoza na maendeleo. Mchague maendeleo na mchague leadership skills, msichague vyama, kwa sababu vyama vitatupotosha.
Haya, sawa sawa, umesema kwamba tu katika ugavana ikija hapo watu wasiangalie chama, waangalie mtu. Na pia ukataja village parties. Mumeo anahusishwa na chama kimoja, sivyo?
Yes. Ndio.
Mbona ni kama nataka kutuambia mganga hajigangi, hutaki kutumia chama cha mumeo kusimamia nacho?
Wajua, ndio hiyo nakwambia sasa, saa ingine hautaki kujiuza kwa watu kwa sababu ya jina fulani. Unataka jina lako ndio unapeleka pale nje, Watu wanakagua, wanalikagua na wanakagua kazi yako. Ule kuwa ubinafsi, wewe mwenyewe umefanya kazi hujafanya. Sasa nikaona hii chama, badala niuze chama na interest yangu haiko pale kwanza katika kureceive pesa ya chama, haiko pale katika ile manifesto ya chama. Ni kazi mingi sana kuanza kutengeneza hiyo. Tumebakisha siku ngapi? So nikaona ile nimeuza chama, ile ingine nimeuza sijui miaka 2. Sasa nikaona sasa wacha nisiletee watu chama ingine wataniuliza maswali. Lakini hiyo chama ile elections zingine nitaileta, nitakuwa nimeuza.
Kwa hivyo independent unaingia na
Ndio hiyo sasa.
katika kiti cha ugavana mwaka 2017 ilikuwa ni Anne Waiguru na Martha Karua na wengine
Na pia kulikuwa na the former kama saa hii tuko 11.
lakini tunazungumza wale the big horses. Sawa sawa sawa.
Yes.
Haya mapambano yako na Bi Anne, huenda Martha Karua akapita katikati.
Yale yote ni ya Mungu, lakini kila mtu ajiuze na ajue vile watu wanamchukulia, vile watu wanabeba message yake, vile mtu anabeba, watu wanabeba manifesto yake.
Ndio.
Kila mtu atajiuza na watu wa Kirinyaga ndio watafanya ile decision pale tukimaliza.
Sasa najua hapa Kirinyaga masuala ya maji, barabara, alafu viwanda, haswa watu wakitaka value addition katika viwanda thamani pamoja na afya na ajira.
Na healthcare. Na healthcare.
Hebu niambie utaanza na kipi ukiingia tu, labda mambo yakiwa mazuri.
Healthcare. Healthcare. Sababu hiyo ndio imedhoofika kabisa, ndio iko chini kabisa. Healthcare, viwanda na pia ile agriculture hizo zimekuwa zimekaliwa sana hapa Kirinyaga. Kwa hivyo hizo zote tunaangalia.
Haya, sasa nataka tuingie katika kile kiputwe cha moto moto mchaka mchaka hapa. Dada wewe, hatuelezei, tunajibu tu swali la kizushi. Yani hapa ni utamaduni. Ukipata kama utakuwa na ujasiri wa kujibu vile inavyotakiwa, hakuna ugumu, yote unayajua. Tuanze na la kwanza, tupate kitambulisho. Swali la kizushi. Naam, tuanze moja kwa moja, tupatie na ule mziki pale chini kwa chini. Dadangu Ngirici, kwanza kati ya alama 10, wewe kama mwanasiasa unajipatia ngapi?
8.
8. Kama mama,
10.
kama mke,
10.
unapokaa kama mke 10, siku nyingine tutamtafuta mumeo atueleze upande ule wa pili.
Hata kuambia.
Unaamini kwa kiasi gani unaweza kushinda kiti cha ugavana katika 100%?
90.
90. Walai tena. Ho.
Ile nitashinda, ile nitapata wakati huo.
Kwamba utashinda, una imani. Hasira wewe imani.
Ile nitapata ama imani yangu sahi.
Percentage ya kwambia ukikaa peke yako.
Niko above 90.
Asante. Kati ya Martha Karua na Anne Waiguru, nani anakukosesha usingizi?
None.
Na hakika.
Aki hakuna.
Baina ya William Ruto na bwana Baba Raila Odinga, watakapokuita umepokea mwito kutoka kwa wote wawili wakati mmoja, utakwenda kwa nani kumsikiza kwanza?
Siwezi enda kwa yeyote sahi. Mpaka wanichagulie,
Gonge kidogo hapa.
wachague running mates wao, hapo ndio decision yangu ile kamili.
Kutaki yote sahihi.
Sitaki.
Zuia hapo. Huyu leo atachukua zawadi yetu. Nani rais mtarajiwa? Ubashiri, tunajua prediction pia tunatoa 2022.
Mbona useme hivyo? Mbona useme hivyo na kunaweza kuwa na third horse? Wajua kwa siasa huwa kuna siku moja huwa ni kitu kubwa sana kwa siasa.
Hii twasema ubashiri tu wako, wala hakuna ati technicalities. Nani mtarajiwa kwa wewe mwenyewe ukipredict, ukibashiri tu.
Nikibashiri either.
Yeyote. Hakuna either, huwa ni mmoja.
Lakini kwa saa hizi wanapelekana hivi.
Ubashiri wako. Haya, hilo limekushinda. Kura za hapa Kirinyaga, hebu niambie chama, mtu, pesa. Mimi narudi hapo hapo.
Chama
Mtu, pesa.
mtu. Niyo niko 100% sure watu wa Kirinyaga ni mtu wanachagua, si chama ila si pesa.
Ndani si chama.
Unaweza kuja na mingi sana na wakule na wasikupatie kura.
Ndani ya huu moyo wako. Ndani ya huu moyo wako, hebu sema tu kweli, hata kama yametokea kutokea, wewe ni bottom up ama ni Azimio?
Wewe ni baba ama ni hasla?
Kwa saizi I don't believe in any. Hakuna yenye nakubaliana nayo kwa saizi. Hapana.
Ni kweli baadhi ya wanasiasa hutumia pesa kutafuta tiketi ya mchujo ama?
Ni kweli?
Haya, na hili utasema ni kweli ama ni uongo? Wanasiasa huwasahau wananchi wanapopewa kura. Ulafi ama hili ni uongo?
90% usahau.
Sawa sawa. Jambo gani limebadilisha maisha yako? Moja tu, jambo moja lile likatokea idea ikabadilisha kabisa life yako.
Idea.
Mumeo ama pesa ama biashara?
Oh, mume, pesa ama biashara, mume.
Mume kabadilisha kabisa.
Kabisa.
Yeye na wewe, nani mtajiri zaidi? Nani mwenye hela zaidi kumwambia mwenzake?
Sisi wote 50-50.
50-50.
Sababu sisi ni kitu kimoja, tulifanya harusi ya kanisa. Kwa hivyo pesa yake yangu, yangu yake.
Mara mwisho ulilia ilikuwa lini?
Saa hii nikiomba,
Kitu gani kilikuja kwenye fikra?
si maombi kushukuru. Shukran kwa sababu nishachaguliwa.
Unakumbuka wakati ule uliwahi kusota mpaka labda kwa huna
Ha, mimi si ndio?
lini?
Wakati nilikuwa nimeolewa tu, unajua baba yangu sasa nimeolewa aliniachilia. Na mama yangu aliniachilia niende kwa nyumba sasa. Sasa tukiwa na bwana, si saa hiyo tulikuwa tunasota.
Malizia. Mnasota, hiyo siamini.
Ay, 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 ay. Hata nikipata mtoto wangu wa kwanza bwana, karibu tushindwe kulipa hospitali.
Hakika.
Hatukuwa na pesa, nilikaa siku 3 kabla akuja kunilipia. Yeye ukumbuka hivyo analia.
Oh, kwa hivyo hata matajiri pia saa ingine ulia.
Si ndio?
Ukikutana na Anne Waiguru neno moja tunamwambia nini leo hapa amekuja pap? Bibi yeye Hasem utamwambia nini neno moja tu?
Kwa saa hizi na ni lazima niseme ama si lazima, juu naweza kimya na niende zangu.
Huna mpasho yule kama labda utoshi mboga.
Si, mimi ni wale watu ambao ni wale wa kungojea. Ukishatoa ndio utajua, haujui.
Tajua?
Haujui, tafuatana hivi.
Haya, mshukuru shabiki.
Nimeishi Mombasa.
Haya, asante sana kwa muda wako na pia kupamba makala yetu ya nne ya kipindi Kipi Sijasikia. Kama kuna mahali tumekwazana kidogo, si utanielewa?
Nishakuelewa ndugu. Niko salama, asanteni sana. Yeah.
Haya mashabiki, natumai tumekuwa sote. Asante kwa muda wako wa thamani. Mungu akupatie furaha na maisha marefu. Tukutane Ijumaa ijayo katika makala mengine ya Kipi Sijasikia. Mimi naitwa Ahmed Bahaji kutoka hapa Kirinyaga na bingirishi wangu tunafanyaje?
Mimi naitwa Wangui Ngirici kutoka hapa Kirinyaga pia, ambaye ni gavana incoming.
Wangui. Kwa hivyo naambia kura.
Kura kwa Wangui, nasema kura kwa Wangui, kula kwa wale ambao wameiba pesa ya Kirinyaga.
Asante, ni cheche, nafikiri tumefurahi. Tunapiga mstari chini yake. Shukran.